This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kuongea kuhusu damu ya Yesu, the blood of Jesus. The importance of Jesus' blood in deliverance, katika ukombozi, katika kufunguliwa. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Katika vita vyetu vya kiroho tuna silaha za vita. Kuna silaha za vita, we know them. Ukisoma katika Efeso chapter 6 kuanzia verse 10 inakuambia silaha za vita: chepeo ya wokovu, daria ya haki, mkanda wa ukweli, viatu vya injili ya amani na ngao ya imani na upanga wa roho. That is one side of the story. Ukiendelea kusoma utaona silaha yetu ya vita, jina la Yesu. That's another weapon. Jina la Yesu, the name of Jesus. Of course neno la Mungu nimesema upanga wa roho, so that is the word of God. Alafu kuna damu ya Yesu, the blood of Jesus. Hiyo ni silaha ya vita, na hiyo ndio tutakaa kuwa tunaona siku ya leo, so that we understand. Pia kuna meza ya Bwana, the Lord's table. That is a spiritual weapon. Meza ya Bwana inapambanaga vizuri sana na madhabahu ya kishetani. Na pia wakati umefanya spiritual warfare, wakati unamalizia hiyo maombi yako, unastahili kula meza ya Bwana. Na meza ya Bwana ni mkate na juice ambayo ni ya mzabibu ambayo haijachacha, does not have alcohol. Kwa hivyo unaweza tumia hata Ribena etc. Mkate ina symbolize mwili wa Yesu, na hiyo Ribena ama that grape juice ina symbolize damu ya Yesu. So meza ya Bwana, that is another weapon. Another weapon ni anointing, anointing oil. That is another weapon ambayo tunatumia katika vita vyetu vya kiroho, anointing oil. So that aside, nataka kuguzia damu ya Yesu, the blood of Jesus. Umuhimu wa damu ya Yesu katika ukombozi. Damu ya Yesu tunajua ilikuja na Yesu. Na Yesu alitoka mbinguni. Yesu alitoka mbinguni. Jesus was holy. Yesu alikuwa mtakatifu. Na alitoka mbinguni kwa Mungu Baba. Akaja ili amwage damu yake kwa ajili ya dhambi za wanadamu, kuleta wokovu. Yesu alitoka mbinguni. He came from heaven. Katika Yohana 1:1 hadi mstari wa 4, John 1:1 up to verse 4, inasema hivi: hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa hivyo hapa tunaona the position of Jesus, ya kwamba mwanzo alikuweko, na jina lake mwanzo alikuwa anaitwa Neno. Kabla kuja kuitwa hapa Yesu, he was in heaven with God, na alikuwa anaitwa the Word of God. So alikuwa mbinguni, na tunaona vyote vilifanyika yeye akiwa hapo. Hakuna chochote kilichoumbwa bila yeye kuwa hapo. So as God was creating, Jesus was there. Sasa hii inatufunulia kwamba alikuweko. Now when you read Genesis chapter 1, Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Genesis chapter 1 from verse 1. Inasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba. Aliziumba mbingu na nchi. Haya. Nayo nchi ilikuwa utupu tena bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Now here we are seeing the Spirit of God, the Holy Spirit. Sasa ukicombine Yohana na hiyo Mwanzo, unaona Mungu watatu ama Mungu katika hali ya utatu, triune. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. So it is very clear. It is very clear. Sasa we are concentrating on Jesus. Yeye alikuwa mbinguni. Na maybe wakiwa watatu hivyo. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Baba akauliza, ni nani atakayeenda duniani ili aweze kuleta wokovu? And willingly, kwa kujitolea bila kushurutishwa, Yesu akasema nitaenda. That's why we need to love Jesus. Ye mwenyewe akasema nitaenda. Naye Roho, kwa sababu naye Mungu akauliza, na ni nani atakaye baada ya Yesu kuleta wokovu, ni nani atakayeenda akae ndani ya wanadamu? Roho akasema nitaenda. You know, that is really coming low. If you understand maombi Yesu alisema, now glorify me with the glory you had given me. Unaanza kuona mbinguni akiwa neno. Jesus was highly glorified and very powerful. Lakini akaamua kuacha hiyo utukufu, naye Mungu Baba akamtengenezea damu takatifu, alafu kisha akamtengenezea mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu, he came in a human body. Ukisoma hiyo Yohana kuendelea pale chini utaona alifanyika kuwa, akapewa mwili, akafanyika kuwa mwanadamu na akatembea nasi. That's what John was recording. Akamtengenezea damu takatifu, akamtengenezea mwili. Na kwa hivyo in the appointed time, hiyo damu takatifu na huo mwili aliotengenezewa hatujui, tutakapoenda mbinguni tutaambiwa. The mighty Jesus and glorified. Vile alifanyika shwa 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 a single cell. Chembe chembe moja ambayo ni diploid. Na ikabebwa na Roho Mtakatifu na ikaletwa katika tumbo ya Maria na akaanza kukua. It's a mystery. Lakini ilikuwa tayari imekuwa prophesied. You read Isaiah, it is prophesied. Musa mwenyewe alisema Mungu atawaletea nabii kama mimi. He was talking about Jesus. Mumusikize. That was a prophetic word. Na wale washaenda mbinguni wanasema ukiangalia Musa, Musa is already in heaven. Ukiangalia Musa na uangalie Yesu, they look alike. Wakati Yesu glory yake amereduce kidogo. Najua kuna wakati so glorified, kuna wakati anabadilisha kidogo hivyo. You know Jesus is Jesus. Kwa hivyo wakati glory yake amereduce, ukiangalia Musa, uangalie Yesu, they look alike. Na kwa sababu naye Musa alikubali kuwa kwenda kuwakomboa Waisraeli. He was a typology of Jesus. So nasema ya kwamba sasa damu ambayo Yesu alibeba katika mwili wake ilitoka mbinguni, tunaona hapa. Na katika Katika waraka wa kwanza wa Petero, First Peter, waraka wa kwanza wa Petero mlango wa kwanza mstari wa 18 na 19 inasema hivi. 18 na 19 inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mienendo yenyu isiyofaa mliopokea kwa mababa zenyu. 19, mbali kwa damu ya thamani, precious blood, kama ya mwana kondoo asiye na hila, asiye na waa, yani ya Kristo. This was holy blood. Haikuwa na any iota ya dhambi, defilement, any ambayo shetani angeleta mashtaka. It was holy blood. Na Petero akawakumbusha hawa Wakristo ya kwamba wamekombolewa kupitia damu ya mwana kondoo ya Kristo Yesu, ambaye haina wa, yani ya Kristo ama ila. It does not have any legal accusations. Hiyo damu ya Yesu. Kwa hivyo the blood of Jesus is holy and perfect. Damu ya Yesu ni takatifu na ni kamilifu. Katika Waibrania, let's go to Hebrews. Katika Waibrania chapter 9, Waibrania 9 mstari wa 23 inasema hivi. Waibrania 9 mstari wa 23. Na katika Torati, okay, ninaanza katika mstari wa 22. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. I may not have enough time to explain. Lakini tunaona ya kwamba ilibidi Yesu apeleke damu yake mbinguni, iende isafishe vitu za mbinguni. Why? Kwa sababu kama wewe ni msomaji wa Biblia, unajua dhambi ilianza mbinguni. Shetani, he brought rebellion in heaven. Dhambi ilianza na shetani na alikuwa mbinguni. That's why Yesu lazima angeapia na damu yake mbele za Mungu ili kutakasa vitu vya mbinguni. This is what the Bible says. Sijui kama yako inasema hivyo. You know, sometimes saa zingine naweza kuwa unasema na mhubiri leo umetoa wapi? Angalia katika Biblia yako. Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Dhabihu hiyo ni gani? Twende verse 24. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. He had to take his blood there. Sasa unakumbuka kwa nini aliambia Mary, Mary usiniguze? Unakumbuka alipofufuka? Mary was so good. Do you know Mary? Mary alitolewa sijui 7 demons. By the way, demon moja tu ndani ya mtu itakuangamiza sana. Kwa hivyo Mary alikuwa na 7 demons. Na baada ya kung'olewa hiyo mashetani, alifurahi sana. She loved Jesus. Na mpaka akajitolea.
She was one of the supporters, financial supporters wa Yesu. Watumishi wanastahili kuwa na watu ambao wanawasupport financially ndio watimize kusudi la Mungu. Maybe I'm talking to you. Na financial supporters wanabarikiwa, they become millionaire and billionaires, by the way. Sasa ni wewe umejifunga. Sasa wakati yeye alibaki akiuliza wamepeleka wapi Yesu? Ha? Peleka wapi Yesu? Akaona jamaa, akafikiri ni the gardener, mwenye shamba. Akamuuliza, mmepeleka wapi Yesu wangu? Nionyesheni nimchukue. Ndio sasa Yesu akamuita jina Mary. And Mary remembered the voice of Jesus. Na macho yake kafunguliwa. Kwa hivyo alikimbia, alitaka kufanya nini? Kumshika. Ndio akamwambia, usinishike kwanza, maana ninaenda kwa baba yangu ambaye ni baba ye. He had to present the blood. Ndio iende itakase mbinguni, maana shetani alikuwa ameharibu some issues. This was holy blood. Iliweza kumaliza kazi ya dunia na ilikuwa iende pia imalize mbinguni. Mtu mmoja alisema, I don't know how true it is, ya kwamba wakati dhambi ilitendeka mbinguni, hasira ya Mungu ilikuwa inazunguka hivi huko mbinguni. Shwa, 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 shwa. All that time. Lakini wakati Yesu alipresent damu yake na ikawa ni ya kusafisha, ile hasira ikaisha na akafungua mlango wa yeyote atakayemwamini akitoka hapa anafika mbele za Mungu Baba. Each one of us, siku tutaondoka hii dunia, lazima tutaappear before Mungu Baba yetu kwa ajili ya damu ya nani? Ya Yesu. Imetutengenezea njia. So that is it. Kwa hivyo damu ya Yesu, unaona, it is perfect, it is holy, na ndio iliyohitajika in the end of the time ili kuleta wokovu. Maana damu ile za wanyama wakati wa Agano la Kale, damu za wanyama, Biblia inasema ukisoma hiyo Waebrania, hazingeweza kuondoa dhambi, ilikuwa inafunika tu dhambi, makosa, maovu, na Mungu anaweza kuwabariki, anaweza kutembea na hawa kwa sababu akiona damu basi ndio hiyo. Lakini the ultimate solution ilikuwa ni damu ije imwagike, na damu ingemwagika kama hakungekuwa na kifo. And that's why Jesus had to die. Ndio shetani asilete mashtaka aseme hapana, mtu hajakufa. Na hakuna mwanadamu angekufa yoyote ati aweze kuleta ukombozi. Never. It had to come from heaven. Maana hapa duniani kila mwanadamu alikuwa na nature ya dhambi ya Adamu. Kwa hivyo ilibidi somebody from heaven, a new man ambaye ni Yesu aje. Sasa hii damu inafanya mambo kadhaa wa kadhaa katika maisha ya Mkristo. One, damu yake inatuosha kutokana na dhambi zote, inatusafisha. It washes us, it cleanses us, inatuosha kutokana na dhambi zote. Katika waraka wa kwanza wa Yohana, first letter of John, chapter 1 verse 9 inasema hivi: tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Hiyo ni hakikisho. Tukiziungama, when we confess, we repent, Biblia inasema atatusafisha. Kwa hivyo hiyo damu inasafisha dhambi zote. Hiyo damu katika Warumi, in the book of Romans, katika kitabu cha Warumi 3:25, Biblia inasema hivi, 3:25 inasema hivi. Okay, tuanzie mstari wa 24 or the famous 23 inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Verse 24, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Verse 25, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, in his blood, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Sasa tunaona damu ya Yesu inasafisha dhambi zote na inatufanya kuwa sanctified, kutakaswa, kuwa sanctified. Damu ya Yesu, hiyo ndiyo kazi yake ya kwanza. Na katika ukombozi, hakuna vile unaweza kombolewa kama dhambi zako hazijaondolewa. Na dhambi haziwezi ondolewa kama hujatubu. Na ukitubu kupitia damu ya Yesu, spiritually anaondoa. This is what the Bible is telling us. Ondoleo la dhambi. Kwa hivyo damu ya Yesu inatuosha dhambi, inatuosha kabisa, inaondoa. Katika Psalms inasema kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo ambavyo ametuondolea maovu yetu. And you are a testimony. Wewe ni mshuhuda ya kwamba hakuna siku mashariki itakutana na magharibi. Never. They will never meet. They are far apart. Na hivyo ndivyo Mungu alivyo. Ukimuomba msamaha, anaondoa kupitia damu yake. Na hiyo mashtaka inaondolewa. And that's why huwa anasema, please don't condemn the people of God. Kwa sababu you never know wakati alitubu. Kutafika wakati utaingia mbinguni, you'll be shocked. Wale ulidhani walienda kuzimu wako mbinguni. Why? Kabla wafe. Kama sasa huwa ninapeana mfano wa ule mwizi aliyesulubishwa na Yesu, one of them mwenye aliambia Yesu, oh Jesus, nikumbuke katika ufalme wako. Unajua that was repentance. Yes. Alimwambia tu Yesu, oh Yesu. First aliambia mwenzake, wewe uoni huyu anaumizwa na amesulubishwa kwa makosa ambayo hajafanya, na sisi tunapokea kwa sababu yale ambayo tumefanya. He was repenting. Na alipomwambia Yesu nikumbuke, Biblia inasema Yesu alimwambia today tutakuwa na wewe paradiso. He was forgiven. This is the issue. They were robbers. Walikuwa ni wanyang'anyi, watu wajeuri. Sasa walinyang'anya watu wengi sana. And maybe hata waliua watu wengi ambao hawakuwa siku ile Yesu alikuwa anasulubishwa na hawa. So wale walikuwa huko na labda waliwajua. Maybe I'm just saying, maybe mmoja alikuwa anaitwa Yakobo. Huyu mwenye aliongea akamwambia Yesu nikumbuke. I'm just saying maybe he was called Jacob. Sasa yeye akasema, na Yesu akampatia ahadi. Unaona alisamehewa. He died akiwa amesamehewa. Lakini wale walibaki kule hawakujua. Na maybe they were condemning. Huyo Yakobo tutakapokutana na yeye amesulubishwa, yeye huyo amepotea, mwizi mkora. They didn't hear what. And in fact hata wale walikuwa hapa sio wengi walisikia vile alisema. So he died wakati anavunjwa miguu, because that was the rule ya Waroma. Wakipata mtu hajakufa pale msalabani wanataka kumtoa, lazima wangevunja miguu. Wakati alikuwa analia uchungu, lakini yeye mwenyewe amefanya nini? Ametubu. He was among the first fruits wale Yesu alipresent kwa Mungu Baba. In fact, mtu mmoja huwa anasema huyo ndio kama alikuwa wa kwanza kuingia paradiso. Na hata malaika walikuwa wanashindwa na huyo ni nani, because he was glorified. Wakashindwa, kwani kumebadilika? So Yesu damu yake inatuosha dhambi zote. Na ndio sababu katika ukombozi It is good to repent. Zile unajua na ile ambayo haujui, bring them kwake Mwenyezi Mungu. Damu ya Yesu itakuosha. The moment damu ya Yesu imekuosha, hakuna jambo ngumu mbele za Mungu. He will sort out your issue kulingana na hiyo gharama ya damu ya Yesu. You see, pale msalabani, sometimes it's good to understand what was happening. Biblia inasema hivi, kuanzia saa 6 mpaka saa 9 ilikuwa ni giza, darkness. What was happening? Hiyo ndio wakati dhambi za watu wote za ulimwengu wote ilikuwa inawekwa juu yake. Na mpaka unasikia Yesu alisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umenia? That was the point. Dhambi zote zilikuwa zimekuja juu yake. Name them. Na ili kuonyesha ya kwamba dhambi na Mungu hawasikizani, for the first time Mungu aliangalia kando na aliondoka. Na kuondoka kwa Mungu ilibidi Yesu akufe. So it was dark. Kulikuwa na transaction ambazo zilikuwa zinaendelea pale wapi? Kwa msalaba. Kwetu si wanadamu ilikuwa ni kwa uzuri. Yeye alikuwa anachukua hizo dhambi zetu, anatuwekea haki yake, msamaha. And that is where tunajua damu ya Yesu ilimwagika yote, kwa sababu mpaka aliwekwa nini? Alipigwa hapa katika ubavu, alichomwa, kukatoka maji na damu. Every iota of his blood had to come out. Na akafa. Akafa. So hiyo damu ndiyo inayotusamehe na inatuosha dhambi zote. Na popote kuna damu ya Yesu mtu ameoshwa, then you are a candidate for deliverance. Haijalishi ni utumwa aina gani, it doesn't matter. Haijalishi. Haijalishi. Ni kwamba tu you got to confess those sins. Na sio hiyo peke yake, hata ile ambayo hujui. Na nimezungumzia mambo matatu: dhambi, makosa, maovu. Those categories. Dhambi, makosa, maovu. Bring them. Wacha ioshwe na damu ya Yesu na utapokea kufunguliwa kwako. Number 2, damu ya Yesu inatufanya kuwa haki. It justifies us. Inatufanya kuwa haki. Katika Warumi, let's go back to Romans chapter 5 verse 9. Romans 5:9. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki, that is it, katika damu yake. You see, it is saying in his blood tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kuna ghadhabu inayokuja. There is judgment that is coming. Leo nilikuwa nikisoma Ezekiel 38 na 39, na Mungu alikuwa anatoa prophecy kuhusu Russia. Russia is Gog na Magog. Na Mungu alikuwa anasema kuna wakati ghadhabu yake itakuwa juu yake. In the end times kuna wakati Russia na nchi zile zingine watakuja kinyume na Israeli. And very very soon, kwa sababu mambo inaendelea sana. Na ataachilia ghadhabu yake. Biblia inasema atawaua, watabaki just a third. Lakini two third he will finish them kwa hasira yake. Na Israeli watachukua miezi 7 kuzika miili yao. Ghadhabu. Ghadhabu ya Mungu inakuja. Lakini sisi Biblia inasema kwa damu yake tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. You see? Kwa sababu tumefanyika haki.
Kwa hivyo damu ya Yesu inakufanya wewe kuwa haki. You become righteous. Unafanyika kuwa mwenye haki. Ukishafanyika kuwa mwenye haki, katika Waibrania 4:16, Hebrews 4:16 inasema hivi. Waibrania 4:16 inasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. This is about God. Baada ya kuwa mwenye haki, wewe umekubalika kuja mbele za Mungu. Na ndio sababu akiwa pale msalabani, nilisema kuna mambo mengi ilikuwa inatendeka. One of the thing about transaction ilifanyika akiwa pale msalabani, Biblia inasema hekalu, kitambaa cha hekalu kile kilikuwa kinazuia patakatifu patakatifu na the other side, ilifanya nini? Ilipasuka. Na ilipasuka kuanzia juu kwenda chini. Unajua ni rahisi kitambaa kupasuka kuanzia chini kwenda juu. To prove that it was God, ilipasuka kuanzia juu kwenda chini. Na the Holy of Holies ikaonekana for the first time. Everybody mwenye alikuwa katika temple aliona the Holy of Holies. Now, damu ya Yesu signifies ya kwamba tumefanyika watakatifu. Everyone ambaye ameokoka ana right ya kuja mbele za Mungu. Na ndio sababu ni makosa kusema Mary niombee, Yosefu niombee. That is very wrong. It's very wrong. Wewe una right kupitia damu ya Yesu kuja mbele za Mungu kwa sababu ya damu ya Yesu, maana umefanyika kuwa mwenye haki. Now katika ukombozi, kwa sababu ya damu ya Yesu, wewe ni mwenye haki. You have a right kuambia Mungu, Baba Mungu, naomba hii laana ivunjike kwa sababu ya damu yako imenikubalia kuja mbele zako. And it is done. Wewe ni mwenye haki. Hallelujah. Yes, wewe ni mwenye haki. You can approach the throne of grace, which is the throne of God, anytime, anywhere. Iwe ni kwako nyumbani, iwe ni wakati unatembea, iwe ni wakati uko katika shamba, iwe ni wakati wa kanisani, anywhere you are free kwa sababu ya damu ya Yesu inakufanya kuwa mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mwenye haki na maombi yako inakubalika. So damu ya Yesu justifies. Yaani ni kama kwamba haukutenda dhambi. That is the meaning of justification. As if you never sinned. Number 3, damu ya Yesu inaleta ukombozi. It is on that basis. Katika Waefeso 1:7, Ephesians chapter 1 verse 7. Waefeso 1 mstari wa 7 inasema hivi: katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. So the first part of that verse inasema tunao ukombozi kupitia kwa damu ya Yesu. Tunakombolewa kupitia damu ya Yesu. And that's why katika ukombozi we decree the blood of Jesus. Hakuna kitu kinaweza simama. Hakuna. Hakuna laana ambayo haiwezi vunjika. Hakuna minyororo ambayo haiwezi katika. Lazima zikatike. The blood of Jesus inatetemeshaka kuzimu. Maybe you don't understand. Whenever the blood of Jesus is invoked, imetangazwa, demons tremble. Kwa sababu inajua hiyo ndio iliyoishinda. Look at this. Paulo aliandika katika Wakorintho ati ya kwamba kama wangelijua kumsulubisha Yesu ilikuwa ni kushindwa kwao, hawangekubali. And I thank God. Shetani hajui kila kitu. Yes.
He doesn't know everything. Yes, with the level of the human being, shetani ni mwerevu kabisa. If you put us and him. Lakini tukiwa ndani ya Yesu, basi hata tushinda. Yeye hakujua. Ndio, hata kama alijua kuna hiyo prophecy na alijaribu. And that's why I normally say, God is so good. Usiwahi ogopa shetani. Wewe kaa ndani ya damu ya Yesu. Yes. Unajua huwa ninashangaa. Wewe angalia, ona hivi. Wakati Yesu anazaliwa, mamajusi wanakuja. Na wanakuja mpaka kwa Herode. Na wanauliza wapi mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Herode anaingiwa na shetani. Anatafuta jinsi ya kumuua huyo Yesu. Na hakuweza kumuua. Kwa sababu Yesu aliletwa Afrika. There's something good about Africa. Akafichwa huko Egypt mpaka Herode alipokufa. Akarudi. Wakati huyo alikufa, na ujue ni shetani alikuwa ameingia Herode. Yesu ndio huyo, anakuwa mkubwa, anahubiri, anahubiri. Alafu huyo huyo shetani sasa anampeleka msalabani kumuua. Akifikiria mambo yake imekwisha. Mtu mmoja alisema walipomsulubisha na akafa, kulikuwa na celebration kuzimu. Wameweza, wameshinda. Lakini hawakujua. Hawakujua. Walipomuua pale msalabani na damu yake ikamwagika. And I thank God. Ninashukuru Mungu ya kwamba yeye tu ndio anajua mambo yote na shetani hajui mambo yote. So Jesus akafufuka. Hata kabla hajafufuka, when they were still celebrating, he appeared in hell. Na Biblia inatuambia alichukua funguo za mauti na kwa hivyo alimwambia the devil, bring. Celebration ikafika mwisho. And there was a change. Na ndio sababu you don't need to die before your time. Usikufe kabla ya wakati wako. Yesu ana funguo za kifo na mauti. Don't die before your time. Hata kama utaona ndio hiyo. Maybe uko hapa na umekuwa ukiona sanduku, sio lako. It's not yours. It's not yours. Wewe huwezi enda kabla ya wakati. You have an assignment. Biblia inasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Yes. Deliverance. Damu ya Yesu inatukomboa. Na katika Waebrania 9:7, in Hebrews 9:7 inasema hivi, 9:7 inasema, lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia. Just a minute. Hebrews 9:7. Lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kuto kujua za hao watu. Number 8. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huu sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu abuduye. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu vyakula. Okay, let me say this. Unaweza soma hiyo yote, Lakini nataka kusema ya kwamba ilikuwa inaonyesha wakati damu ya Yesu ilikuja, kwa sababu hii damu ya wanyama ilikuwa inarudiwa tena na tena na tena. Ukisoma hiyo Ibrania, ilikuwa inarudiwa times and again, kumaanisha it was temporal. Temporal, temporal Kiswahili ni jambo la muda mfupi, lazima lingerudiwa tena. Lakini ukiendelea kusoma utaona sio hivyo, na Yesu alitoa dhabihu once, period. Na sasa hiyo alipotoa mara moja na ikafika mwisho, inamaanisha eternity. Kwa hivyo sasa hii damu ya Yesu imetuletea ukombozi wa eternal, eternal redemption. Sio ukombozi tu wa hapa, imetuletea mpaka siku ile tutakapo appear before Mungu wakati wa hukumu ya mwisho. Sisi hatutahukumiwa kwenda kufa. No. Sisi tutaambiwa ingieni ufalme ambao nilioandaliwa ama mliandaliwa na baba yenyu, ingieni mfurahie. Na hata sio hivyo, ukifa saa hii kwa sababu ya damu ya Yesu unaingia mbinguni, unaanza kufurahia. Haleluya! Kwa sababu ya hii damu, eternal redemption. Na wacha nikwambie, tamani kuingia mbinguni. That's why every time, siku yote ya maisha yako, I'm talking about daily, daily, tangaza damu ya Yesu katika mwili wako, nafsi na roho. Yes, tangaza damu ya Yesu. Declare. Na nilisema you are not supposed to die before your time. Uombe Mungu akuambie siku yako ya kuondoka. Kigiriki tunasema kohovanerio. Yani, pa, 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 pa. You covenant with God. Because the last minute depend vile uko. Kusiwe na any iota ya dhambi itakayozuia kuingia wapi? Usiwe na mali ya shetani itakayofanya pale katika mlango wa mbinguni unazuiliwa kuingia. Sasa damu ya Yesu inakupatia ukombozi. Na sio ukombozi tu wa sasa, even eternal redemption. Hii damu ndio itafanya ukitoka hapa unaingia mbinguni, because you are marked by the blood. Wakati mtu anaokoka, kuna jamaa mmoja alisema, wakati mtu anaokoka, malaika anakuja na bakuli ya damu. Unaposema Bwana Yesu karibu ndani yangu, anaweka alama ya damu ya Yesu on you. Na hiyo damu mara moja spiritually inaondoa dhambi zote, unakuwa umekubalika. Now this is the blood that will make us tuweze kupita ile hukumu ya mwisho, tuingie mbinguni, tukae huko, tufurahie, Tufurahie the blood of Jesus. Kuingia katika manyumba ambayo imejengwa mbinguni. Hakuna njaa, hakuna jua, hakuna kuchoka, hakuna kusoma. Kai. Hiyo damu imetufungulia tuweze kuingia huko. Lakini pia katika hiyo hali sasa tumesema hapa duniani inatupatia ukombozi wa sasa. Kuna magonjwa, kuna laana, kuna minyororo, kuna mambo mazito, kuna hiyo maovu ambayo inafuata bloodline. It is the blood of Jesus. Inakupatia legal right ya kuaddress hiyo mambo. And that's why lazima utangaze damu ya Yesu in your situation. If you don't decree the blood of Jesus, hawezi pata ukombozi. Lazima ukubaliane nayo. Ukubaliane nayo. Natangaza damu ya Yesu katika maisha yangu. Natangaza damu ya Yesu katika mwili wangu, nafsi na roho. And especially your body and soul. Those two. That's where demons can dwell. Body and soul. Mwili, magonjwa hapo. Tunatumia damu ya Yesu ili tuweze kuingia katika ukombozi. And this is good news. Jambo la nne, damu ya Yesu inaturejesha kwa Mungu. It reconciles us back to God.
Hiyo damu. Na wale ambao wamekuwa reconciled back to God wako na right ya kuambia Mungu nikomboe. Katika Wakolosai wa kwanza mstari wa 20. Wakolosai wa kwanza. I mean, Wakolosai mlango wa kwanza, Colossians chapter 1 verse 20 inasema hivi: na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, kuvipatanisha, that is reconciling, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Nitangulia nikasema ilibidi apeleke damu yake mbinguni. Sasa unaona kupatanisha. Kupatanisha na nani? Kupatanisha na Mungu, to reconcile. Kwa hivyo hiyo damu tunapo decree katika maisha yetu, tunapoikubalia, tunarejeshwa, tunarudishwa kwa Mungu, tunakuwa na uhusiano na Mungu, na Mungu anaanza kutuzungumzia. Wewe unaweza ongelesha Mungu kama baba yako. Unaongelesha Mungu kama baba yako. Unaweza ongelesha Mungu kama rafiki yako. Unaweza ongelesha Mungu kama hakimu, your judge, kupitia damu ya ye, kwa sababu umekuwa reconciled na Mungu anakuwa baba yako. Kama Mungu ni baba yako, wewe ongea naye vile unaongeaga na baba yako. Don't give God ultimatums. Mimi sijaona mababa zetu tuna baba, kama hutaninunulia kiatu wewe si baba yangu. Baba wa kawaida unaweza mwambia namna hiyo? Na kwa nini huwa tunaambia Mungu ultimatums? You know, we need to be disciplined. Nimekuja hapa, usipotenda nitaachana na wokovu. Let me tell you, wewe ndio unahitaji Mungu. Wewe ndio unahitaji Mungu. Lazima tubadilishe maombi yetu. Hallelujah. Yes. Kwa nini maombi hujibiwa? His people who come before God na heshima, kwa hofu, that reverence ndio inafunguliaga mtu, na tumeona damu ya Yesu inatufungulia kuja mbele za Mungu. And nasi lazima tujue how can we now before God articulate our issues. Mimi ninaangaliaga maombi ya Yesu. Hakuna wakati alipea Mungu baba yake ultimatum. No, we got to change, we got to repent. Sitahubiri. Labda shida yako ni kukosa kuhubiri, ndio sababu mambo imeharibika. Oh, jamani. Sitaimba hiyo kwaya tena. Wewe ndio unahitaji Mungu. God can do without you. No, that's the truth. God can do without you. Mungu anaweza fanya bila wewe. Kwani katika mwanzo kulikuwa na mwanadamu? Genesis chapter 1 verse 1, kulikuwa na mwanadamu. And he created. Wewe uoni ni kwa huruma za Mungu ya kwamba damu yake inakukubalia. We should be grateful. Na watu walio na shukurani hawakujai kwa Mungu na ultimatums, masharti. Watu wengine wanasema, acha mhubiri wewe, si Gideoni. Gideoni alipatia Mungu masharti. Sikia, Gideoni was in the testament ya bulls and goats and sheep, damu za wanyama. Damu Yesu iko imekuja. Na hata angalia sasa, hatawacha Gideoni. Wewe angalia Daniel. He never gave God ultimatums. So nasema nini? Wewe umerejeshwa kwa Mungu. Kuja mbele za Mungu. Articulate your things. Kuna mhubiri mmoja anaitwa Robert Henderson, anafundisha mambo ya the courts of heaven. Na mwingine anaitwa Miles. Miles ni Mwafrika from Zambia, lakini stationed in America. Anafunza kuhusu mambo ya koti. Na akasema, angalia koti za hapa duniani. Hakuna wakati mshtakiwa anaendaga pale anaambia jaji, jaji wewe, wewe. He will kick you out. Atasema polisi, funga hiyo mtu, hajielewi, funga yeye. No, we need to learn from the earthly things.
Hata lawyer hawasomeagi judge. Hata judge vile ataamua, lawyer asema, asiambia judge, wewe una mapendeleo. No, never. Hata wakiongea, ninakumbuka wakati wa kesi ya Kibaki na aliyekufa wakati Kibaki alishinda, na sasa ikabidi kesi iendelee ndio ionekane kura zilikuwa namna gani. Nataka you revisit that video ya Fred Ngatia ambaye alikuwa ni wakili wa Kibaki. Hata alikuwa anaongea polepole, anakunywa maji. Hata hawezi sema ati ana argue. Let me tell you, alikuwa anaachilia mambo. But pole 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 na kesi wakafanya nini? Yes. Lakini wale wengine si unajua. That the same way katika koti ya mbinguni. And God is now teaching us something here. God is teaching us something here. Ya kwamba katika koti ya mbinguni damu ya Yesu imetufungulia. Lakini don't go and give God ultimatums. And maybe that is what God was waiting for you to hear. Ndio ubadilishe na aweze kukujibu. So we want now to pray. We want to stop there for today. Tamaliza wakati huo mwingine. Sijui the issue you have. Wengine ni magonjwa, wengine ni huduma, maybe wengine ni ndoa inataka kuvunjika, wengine ni watoto, wengine ni biashara, wengine ni makesi. I don't know. Wewe unajua the issue that has brought you here. Na mimi nataka kusema hivi, every issue lazima you decree the blood of Jesus in that issue. Kama utatangaza damu Yesu ionekane katika hiyo issue, nothing. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa deni ya hiyo issue na ililipwa pale Calvary. Hallelujah. That's why. Na kabla ya kutangaza damu ya Yesu katika hiyo jambo hitaji ulilo nalo, first and foremost ni kutubu. Kwa hivyo maisha ya Mkristo ni maisha ya kutubu. I don't know how I can explain it uweze kuelewa. Mtu mmoja alikuwa na shida na mtoto wake mvulana, a father, na yeye ameokoka. Sasa alikuwa anakuja mbele za Mungu anasema, sasa Mungu, naona huyu kijana yangu sijui ni mwizi, anafanya hivi. And it stayed for a very long time. Ndio siku moja akawa na ufahamu. Na Mungu akamwambia, vile umekuwa ukiomba ni kushtaki, umekuwa ukishtaki mtoto wako. Na kwa sababu ya hiyo imenizuia mimi kuweza kumbadilisha. Yeye alikuwa anafikiri anaambia Mungu vile mtoto wake anafanya. Lakini kumbe hiyo ndio shetani alikuwa anatumia kama mashtaka. Na wakati wowote katika koti mwenye ana weighty matter ndio ana take carry the day. Lakini alipobadilisha, wakati Mungu alimsaidia kuelewa na Roho akamsaidia, akamfunulia, akamwambia usiwahi kuja mbele za Mungu ukisema unaona mtoto wangu anafanya hii, amefanya hii, Mungu simbadilishe. Wewe kuja tubu. Kwa sababu the truth of the matter is this, hiyo shida ambayo mtoto wako anapitia, kuna mtu katika bloodline hajafanya assignment yake. And that is it. Sijui kama umesikia ile nimesema, that's a very important statement. Huyo mtoto wako ana behave hivyo kwa sababu kuna mtu katika bloodline hajafanya assignment yake.
Kwa sababu kama angefanya assignment yake ya kutubu na kukatisha, huyu mtoto hangeenda katika hiyo shida. Sasa unaona, aliona, he, kumbe mimi ndio nimekuwa nikishtaki mtoto wa. Sasa anasema alipotubu hivyo, baada sijui ya siku ngapi, huyo mtoto wake alimpigia simu akamwambia, "Daddy, mimi nimefunguliwa, nimekombolewa." Haya, huyu mzee akataka kujua alikombolewa wakati upi, akamuuliza, akagundua the time the Holy Spirit alimwambia wacha kuomba hivyo, hiyo ni kushtaki, unashtaki mtoto wako, repent. Na ndio Mungu akafanya nini? I'm just trying to say this. It starts na kutubu, ile unajua na ile haujui, alafu invoke the blood of Jesus katika hiyo situation na utaona breakthrough. Mambo mengine itatendeka mara moja, kuna ingine itachukua muda, lakini Mungu amesikia itatendeka, na kuna ingine inaweza kaa kwa muda, lakini itatendeka kwa sababu Mungu amesikia. So it's good for us again to be wise. Why am I saying that? It is in the Bible. Ilibidi Naaman achovye mara 7. The seventh time ndio ukoma iliondoka. Lakini huyu jamaa anaitwa Samsoni alipojirudia na akajua Mungu anaweza fanya, aliambia Mungu, anoint me this one time, and immediately Mungu alimuanoint. Aliua wengi when he was dying kuliko wakati alikuwa hai. So again, it's upon us to understand. Na usione kama Mungu hajajibu. Wow, tusimame. The blood of Jesus. Mahali popote ulipo, nataka uchukue muda wa kutubu dhambi, makosa, maovu. Tuambie Bwana, chochote kitakachozuia maombi tuondolee. Let's tell the Lord. Father, in the name of Jesus, tuko mbele zako Bwana. Oh, tuko mbele zako kwa damu ya Yesu na haki ya Yesu, kiomba kusamehewa dhambi zote, makosa, maovu na kila aina ya mashtaka katika maisha yetu Bwana. Dhambi za kila aina tunazojua na tusizojua, tusamehe Bwana. Oh yes Lord, forgive us. Wacha damu yako isafishe miili yetu, nafsi zetu na roho zetu. Dhambi hata zinazofuata bloodline, we ask you to forgive us. You know them, Jehovah Lord. You know our family tree. Unajua familia ambayo tumetoka, ukoo ambao tumetoka, kabila ambalo tumetoka. Let your blood go through our bloodline, ikiondoa kila mashtaka ambayo adui amekuwa akitumia all those generations. Iwe ni ibada ya sanamu, iwe ni kumwaga damu isiyo na hatia, iwe ni uzinifu wa kila aina, iwe ni utumwa, iwe ni dhambi zinazofuata damu, iwe ni maagano mabaya, iwe ni madhabahu mabaya, dhabihu tulizotoa kwa mashetani, nadhiri, makubaliano, viapo, we repent. Shakala barianda la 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 barianta la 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 la. Maagano na pombe, maagano na uchawi na uganga na ushirikina, milango mibaya tuliyofungua, mipangilio mibaya, evil patterns, the genesis of evil patterns, we repent. Assignments ambazo hazikufanywa zikatuingiza katika umateka, tunatubu. Shakala la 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 barianta la babu rikala marianda la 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 barianta Shakarabarianda la babo zalabari la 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 bo. He ramayanda la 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 bo. Rekaramayanta la babori la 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 bo. Yelelelelele bo shinta la babori anda la babo. Tangaza damu ya Yesu juu ya maisha yako. Tangaza damu ya Yesu juu ya jamii yako. Oh, ramashakala babarianda. Natangaza damu ya Yesu juu ya maisha yangu, juu ya jamii yangu, juu ya hali ambazo napitia. I decree the blood of Jesus katika magonjwa, katika laana, katika oppression, katika kesi, katika ndoa, katika hawa watoto, katika huyo mume, katika hiyo situation ya majirani, naachilia damu ya Yesu. Rikaramayanta la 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 bo. Yelelelelele bo shanta ramayanta la babo. Rikaramayanta la babo ramasila la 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 bo. Yelelelele bo shikata la barianda. Damu ya Yesu iondoe mashtaka, iondoe hiyo dhambi, iondoe makosa, iondoe maovu. Natangaza damu ya Yesu popote mambo ilitendeka kinyume na maisha yetu, ninaachilia damu ya Yesu katika hiyo huduma, yelelelelelelebo, katika hiyo utasa, in that barrenness, natangaza damu ya Yesu katika huyo mtoto aliyenaswa na madawa ya kulevya, aliyenaswa kiroho na madelila na majezebeli. I release the blood of Jesus. Hallelujah. Yelelelebo shantalababo. Rikaramayanta la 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 bo. Oh, the blood of Jesus. Yelelelebo shintalababo. Ramayanta la babo la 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 bo. Rekaramayanta la babo rianta la babo. Yelelelelebo shanta la baba rianta la babo. Rekaramayanta la babo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu katika mawazo yetu, katika mioyo yetu, tunatangaza damu ya Yesu. Badilisha ulimi yetu Bwana, laana za kujinenea, ultimatum ambayo tumekupatia Mungu, tunatubu, tunatubu kukupatia ultimatums, we repent. Yeah, Ramayanda la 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 bo. Reka ramayanda la la. Reka ramashala barianda la babo. In the name of Jesus. Oh yes. In the name of Jesus. Nataka uinue mkono wako. We want to agree now. Father, in the name of Jesus, ninatangaza ushindi wa damu ya Yesu juu ya maisha ya kila mmoja, juu ya hali ambazo anapitia. Kuna wale ambao wanataka ukombozi katika maeneo fulani. Kuna wale wanahitaji uponyaji. Kuna wale wanahitaji kuinuliwa. Kuna wale walio na makesi katika kotini. Kuna wale wanahitaji kutravel. They require documents. Kuna wale wanaohitaji watoto, maana shetani ametangaza utasa katika maisha yao. In all the situations. Kuna wale walio na watoto wao ambao wamenaswa katika madawa ya kulevya. Wengine wamenaswa, wamewekwa katika nyungu za kishetani, chupa za kishetani. Kuna wale ambao wamebadilishiwa huduma, short changed. Sasa naachilia damu ya Yesu katika hizo hali zote. And now in the name of Jesus, ninatangaza uponyaji. Those disease and sickness, maradhi na magonjwa na udhaifu, come out in the name of Jesus. Achilia hiyo minyororo ya madawa ya kulevya, ya pombe, break. Kila aina ya utasa, get out. Hiyo kubadilishiwa huduma, short changed, I reverse it.
Kesi katika kotini. Let your blood, Jesus, favor. Ikafika mwisho. Natangaza kufunguliwa. Natangaza kufunguliwa. Naachilia uponyaji. Naachilia urejesho. Naachilia kukombolewa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea, pokea hitaji lako. By the blood of Jesus, now receive. In the name of Jesus. Father, I thank you. I thank you because you've done it. Asante kwa sababu umefanya. Umetenda ewe Bwana. Umetenda ewe Bwana. Asante Bwana, umetenda. Kuna wale umeponya. Utasa umeondoka. Cancer imeenda. Sugar diabetes is gone. Asthma is gone. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hiyo ukame umeondoka. Hiyo kufinyiliwa, oppression is gone. Kuna wale wamerejeshea huduma zao. It has resurrected. Kuna wale watoto wao wamepona. They are back on the track. Katika jina la Yesu. Kuna biashara umeinua, makampuni umeinua. Kuna wale umepewa divine favor. They are going abroad. Kuna wale Mwenyezi Mungu watafanya harusi takatifu. Kuna ile ndoa umeponya, financial breakthrough. Kuna mali umerejesha, mashamba umerejesha, manyumba, mahoteli, mabank, SACCOs, you have returned to the rightful owners. Asante Bwana. Kuna yule umerejeshea usingizi. Kuna wale ambao wamekuwa wakilala wanakosa usingizi. You have restored. You have restored it. Kuna wale ambao walikuwa na macho ambayo haina machozi. Their lacrimal gland haikuwa inatoa machozi. They are now healed. Hakuna kununua machozi tena. God has healed you. Your cornea is healed. Hiyo cataract imeondolewa miraculously. Hiyo bipolar condition is gone. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, I thank you. Your people, they are blessed. They are blessed. Naachilia baraka juu ya kila mmoja. Naachilia baraka za kiroho. Naachilia baraka za kuonekana. Mahali walikuwa wamelaaniwa na wachungaji, ninafuta hizo laana. They are the blessed of the Lord. Hakuna madhabahu itakayonena kinyume na wewe tena. They are silenced by the blood of Jesus. Hao makuhani wa hiyo madhabahu, they are sacked and they are irrelevant. Jua halitakubaliana na hawa tena, mwezi na nyota hazitakubaliana na hawa. Thank you, Father, because you've done it. Unaweza kuwa pale na ungependa kuokoka, sema Bwana Yesu, karibu ndani yangu, nisamehe dhambi zote. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asanti kwa kuniokoa. Uniongoze mpaka mwisho wa dahari. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.